Masanja Television.
Ya mtazamaji wa Masanja Television, tukiwa kwenye msiba wa mama yetu Salome Sokone, mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania, ambaye ameigiza katika maigizo mbalimbali kwenye channel ITV, lakini amevuma sana kutoka katika filamu ya Mwantumu ambayo ilikuwa inarushwa kupitia kituo cha DSTV. Tupo na mzee wetu hapa, Mzee Chilo. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Poleni sana.
Asante sana.
Ukiwa muasisi, mzazi, mlezi wa tasnia filamu hapa nchini Tanzania, kifo cha Mama Salome au wala maarufu Mama Abduli, wewe kimekugusaje?
Kimenigusa sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu yangu na ni mtu ambaye nimewahi kufanya naye kazi na ni mcheshi, mchapakazi, ni mtu ambaye anajali kila mtu. Kwa hiyo kupata mfano wake itakuwa kazi kusema kweli. Ndio.
Tunakuwa tunajifunza katika mambo mbalimbali yakiwemo mabaya na mazuri ambayo yanatukuta katika maisha yetu. Msiba wa mama yetu kwako umekuwa funzo gani katika maisha yako?
Tujifunze kwa yale mazuri ambayo alikuwa anafanya. Yeye alikuwa ni mtu wa watu, hana maringo, ni mcheshi, anachanganyikana na kila mtu. Mimi nimewahi kusafiri naye na kweli nikamwona kwamba ni mtu ambaye anapenda kuchanganya na watu wengine, hapendi kujikwaza. Yeah.
Tasnia ilikuwa inakuja kwa kasi na yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanachochea katika mafanikio hayo makubwa. Pengo lake unahisi kuna mtu ambaye anaweza kaliziba kuacha na yeye?
Hakuna, kwa sababu yeye Mungu amemjalia kwamba alikuwa na kipaji, vipaji nasema tofauti. Anaweza kuigiza, anaweza kuchekesha, anaweza kuwa MC, anaweza kuwa mtangazaji wa television hata wa radio. Na ana vionjo fulani ambavyo akivitaja wewe mwenyewe pia utacheka.
Ushauri sawa. Ushauri wako kwa familia na wasanii katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, unawaambia nini baada ya pigo kubwa hili?
Mimi naeleza kwa tasnia kwamba kifo cha Mama Abduli ni mfano wetu sisi kwamba tutakufa. Tutakufa, aidha uwe maarufu, uwe tajiri, uwe maskini, utakufa. Kwa hiyo njia ya kuweza kulipiza vizuri ni kwamba turudi kwa Mungu. Turudi kwa Mungu, tufanye ibada, tu watu wa kweli, tusidharau watu wengine, tusaidie maskini, tusaidie yatima, tusimamie haki. Haya ndio mambo ya msingi ambayo yatasaidia mbele ya Mungu. Ndio.
Asante sana baba, poleni sana.
Nashukuru. Okay.
Masanja Television.